Ufanyaye chuma kuelea, usipae maiti kuongea. Wanakuita mzee wa siku na kuabudu. Ufanyaye chuma kuelea, usipae maiti kuongea. Wanakuita mzee wa siku na kuabudu. Ufanyaye Baba, ufanyaye chuma kuelea, usipae maiti kuongea. Wanakuita mzee wa siku na kuabudu. Ufanyaye Baba, ufanyaye chuma kuelea, usipae maiti kuongea. Wanakuita mzee wa siku na kuabudu.
Haleluya kanisa. Amen. Tunawapenda katika jina la Yesu. Amen. Asante Baba kwa kutupenda, tunashukuru. Nami nahitaji tumwimbie nyimbo yetu wenyewe. Amen. Haleluya. Wangapi wanapenda kwenda BOCIAM ikijulikana kwa nyimbo zao? Amen.
Ufanyaye chuma kuelea, usipae maiti kuongea.
Sikiliza maneno haya yanapita.
Wanakuita mzee wa siku na kuabudu. Ufanyaye chuma kuelea, usipae maiti kuongea. Wanakuita mzee wa siku na kuabudu. Ufanyaye Baba, ufanyaye chuma kuelea,
Senior Pastor Sofia kwa kunipa nafasi. Amen. Nafasi ya kusimama ili nikuletee maneno ya Mungu. Amen. Na nishukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wetu wote. Mungu awabariki kwa kazi njema sana. Michael, Gomez, Christian pamoja na Happiness. Mungu awabariki pamoja na wenzi wenu wa maisha. Amen. Na shukuru Mungu for our dear patron, mzee wetu, baba yetu Bernard Mbakreki. Mungu akubariki for being a good daddy. Mungu akubariki sana. Na pia our appreciation kwa mama yetu mlezi mpenzi, mama yetu Georgia Abson, kwa malezi mema, ushauri na kujitoa kunako fanya BOCIAM iweze kwenda mbele. Lakini pia my appreciation kwa General Secretary, mtumishi wa Mungu Mama Faith Lightness Susan Sabira pamoja na mume wake mpenzi Mr. Levocatus Msabira kwa kazi njema. Mungu awabariki sana. You are doing a very good job. Heshima nyingi pia Mungu awabariki sana. Praise and the worship team, Mungu awabariki sana kwa kazi. Namba 7 Kiebrania inaitwa namba ya Sabato, ni Sabato. Namba 7 ni Sabato. Amen. Sasa Sabato inamaanisha pumziko. Alright? Na ndio maana mwezi wa 7 ulipofika, wale mliokuja, nilichukua nafasi kuambia sisi hatutajishughulisha sana, na tunapumzika kidogo, ila Mungu wetu atakuwa kazini kututetea. Na kuna watu Mungu amewatetea sana katika mwezi uliopita. Katika mwezi uliopita shetani alikusukuma kwa upepo mwingi, akitegemea kuona unadondoka pum na unadondokea pabaya, akashangaa namna ambavyo Mungu aligeuza ule ule upepo kuwa upepo wa neema, badala ya kukuangushia alipokuwa anakusudia. Mwishoni Bwana kalivasi na umeangukia mahali unapotakiwa. Ndio maana makofi ya shukrani leo. Na nataka nitamke leo kinabii prophetically ya kwamba chochote kitakachokusudiwa kwa mabaya kitageuzwa na Bwana wetu kuwa chema kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Kwa kama kuna mtu atasema unaenda chini, prophetically utanisikia nikisema unaenda juu in the name of Jesus Christ. Kwa hiyo nataka nikwambie, wao wanawaza mabaya, lakini wana bahati mbaya pia, kwa sababu Mungu ameshatangulia kusema kwamba anatuwazia mema kutupa tumaini siku zetu za usoni. Mema kutupa tumaini siku zetu za usoni. Sasa napozungumzia namba 8 utanielewa vyema. Last Wednesday nilianza kuzungumzia ishara ya agano ambalo Mungu alifanya na Nuhu. Nikasema agano lisilokuwa na ishara halimfanyi Mungu halimwajibishi Mungu, halimweki Mungu kazini, halimshughulishi Mungu, halimpi Mungu nafasi ya kufanya jambo. Kinachomshughulisha Mungu katika agano ni ishara ya agano. Baada ya siku 150 kupita, alafu safina ikafunguliwa, wana wa Nuhu wakatoka, Mungu akaweka agano pamoja na Nuhu. Tulisoma Mwanzo. Sasa nataka nifanye conclusion ya what I've been sharing, ijapo ni ngumu kumaliza. At least nataka nikuonyeshe kitu fulani. Mtu mmoja nisaidie kusema amen. Ilikuwa ni Mwanzo sura ya 9. Tulisoma mistari kuanzia 10 na ngapi pale? 11 na kuendelea. Mungu akamwambia Nuhu, ninaweka agano na wewe na nyumba yako yote pamoja na uzao wao baada yako na wanyama wote ambao walioko pamoja na wewe, ya kwamba na hapa sitaleta tena gharika juu ya uso wa nchi. Lakini Mungu akasema Agano hili ninalolifanya na nyie haliwezi kukumbukwa ama kuimarika ama kufanya kazi kama hapana ishara inayosimama na ile agano. Sasa Mungu akazungumza maneno haya. Sijui kama mnataka niendelee. Ukiona mtu ni kama anakupa shida, mwambie asikutabishe. Saa ya Mungu kukupa akili sio saa ya mtu kukusumbua. Saa ya Mungu kujenga uwezo wako wa ndani sio saa ya mtu kukusumbua. Ukiona mtu anacheza cheza, mwacha acheze, kwa sababu kuna wengine inawezekana wao wameshafika, wewe haujafika. So don't deal with somebody ambaye yuko kwenye finishing line na wakati wewe haujakaribia finishing line. Sio kama kuna mtu ananisikiliza sasa. Kunahitaji ile utulivu, kwa sababu leo nataka nikupe akili fulani kusaidia. Mungu akamwambia Nuhu, ninaweka ishara angani, kwa sababu hakuna mvua inaonyesha kama mawingu hayajatanda angani. Kwa hiyo mawingu yanatanda na mbingu kuwa nyeusi kwa giza, kwa giza kutokana na yale mawingu yanayopelekea mvua kunyesha. Nisikilize, utanielewa. Mungu akasema ninaweka ishara ya ile agano. Na ishara ya ile agano ilikuwa ni rainbow. Aliweka upinde wa mvua angani. Asema kila wakati anga litakapokuwa jeusi kwa mawingu yakitaka kuleta mvua yenye kusababisha gharika, ndipo upinde huu utakaposimama angani. Nikiona huo upinde nitalikumbuka hili agano, na kwamba nimeapa sitaleta tena gharika juu yenu. Na ikiwa sitauona upinde huu, manake sina nguvu ya kuizuia mvua. Sina nguvu ya kuizuia mvua. Mungu akaamua kuweka upinde. Mtu mmoja nisaidie kusema haleluya. Na tangu enzi hiyo mpaka leo hatujapata mafuriko tena kama yaliyotokea kipindi kile. Hayajawahi tokea na hayatatokea. Maana kila shetani akifanya huo mpango, akiinua mawingu mabaya, upinde unatokea kuyatawanya, na huo ndio unaokuwa mwisho wa mipango ya shetani. Na leo nataka nikwambie, kuna ishara inayolinda agano letu na Jehova. Kuna ishara ambayo Mungu akiona, come on somebody, inamfanya Mungu ajisikie kutusaidia hata kama alikuwa hana mpango wa kutusaidia. Na ndio maana nikakwambia ndio, hata kama umeokoka, una jina zuri la Kristo huko kanisani, that doesn't make sense kama ishara ya agano lenyewe ambalo wewe unaishi ndani yake haujaifahamu vizuri. If you get to know the sign, ukipata kujua ishara, basi kwa ishara hiyo Mungu atayatetea maisha yako kwa sababu ya hiyo ishara. Sasa tuweka koma, nitarudi niendelee hapo. Namba 8 kwa Kiebrania inamaanisha mwanzo mpya. Haleluya. Inamaanisha, inazungumzia mwanzo mpya. Na of course baada ya watu kupumzika, kinachofuata ni watu kuanza upya. Baada ya Julai ya mapumziko, wote tunapaswa kuanza upya. Ndio maana namba 8 kwa Kiebrania inamaanisha new beginnings. It marks, inaweka alama ya Mungu kuanza nasi upya. Sasa tunataka tuangalie 8 in the Bible. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 17, nitasoma kuanzia ule mstari wa 9. Kuna mtu yuko kanisani? Mwambia Ibrahim, kitabu cha Mwanzo sura 17 9 hadi 12. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu. Nataka kuangalia haya maneno. Nawe ufanyeje? Nawe ufanyeje? Anataka urespond. Nawe ufanyeje? Ulishika agano langu. Huyu ni Mungu anamwambia Ibrahim, nawe ulishika agano langu, wewe na uzao wako. Kumbuka Na vizazi vyao baada yako. Vyote vinapaswa kulishika nini? Agano. Nataka niendelee, itakusaidia sana. Mungu anasema hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kati ya mimi na wewe. Kwa agano ni between two people ama two generation. Vizazi viwili ama watu wawili wanaingia katika agano. Katika agano kunakuwa na kusaini makubaliano au mapatano fulani fulani, wewe utafanya hivi. Akamwambia hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Sikiliza anachokisema Mungu. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Sikiliza, hili ndilo agano utakalolishika wewe Ibrahim pamoja na watoto wako na uzao na vizazi vyao baada yako. Lakini hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Unaweza kuelewa vizuri Biblia inachokizungumza, na imeandika na nasoma kama ilivyoandika. Yes, anasema itakuwa ni ishara ya agano. Itakuwa ni ishara ya agano. Can I keep reading? Niendelee kusoma ama mmeshatosha? Anasema na jambo hilo litakuwa ni ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Ile tohara itakuwa ni ishara ya agano. Kwa hiyo hakuna agano lisilokuwa na ishara. Ishara ya agano la Ibrahim ni kutahiriwa. Ishara ya agano la Nuhu ni upinde wa mvua.